Wapendwa mnaonifuata, nasema tena shalom. Ni mchungaji Ntwari Justin, na tulipenda kuwakumbusha kwamba tuko hapa katika page yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha kwa sababu ya mashauri, mafundisho na mahubiri. Na kama mnaendelea kufurahia mafundisho, somo, mahubiri, unaweza kujiabone pia utakapopata lien hiyo na au video hiyo, unaweza kujiabone pia, una partager na itafikia wengine, ili tujijenge pamoja na tuimarike katika ufalme huyo wa Mungu. Mpendwa, nilipenda leo tuchangie tena katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura yake ya pili, tunaona barua ambayo Yohana mtumishi wa Mungu aliandikia makanisa saba ya Asia, na makanisa hiyo ni picha ya viungo vya mwili wa Kristo au waliomwamini Kristo kwa wakati fulani, kusanyiko la watu wa Mungu lililokusanyika sehemu fulani, watu waliookoka, waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, wanakusanyikia sehemu fulani. Na aliandikia malaika wa kanisa hizo, maana yake aliandika barua hizo na kuzitumia wachungaji, viongozi wa kusanyiko za makanisa hayo. Na kanisa la kwanza lilikuwa kanisa la Efeso, aliandikia hilo. Kanisa la pili lilikuwa kanisa la Smirna. Kanisa la tatu lilikuwa kanisa la Pergama. Kanisa la nne lilikuwa kanisa la Tiatira. Kanisa la tano lilikuwa kanisa la Sardi. Kanisa la sita lilikuwa kanisa la Philadelphia, na kanisa la saba lilikuwa kanisa la Laodikia. Na mimi hasa ninalenga kutoa ujumbe wangu katika kanisa la Laodikia, sababu wale walioandikiwa kwa wakati ule kwa barua hii kwa njia ya gisi Roho wa Mungu alipenda kuongea na kanisa hilo, nami nilipenda tuongelee kwa maandiko haya haya kwa zamu hii ya leo, kwa zamu hii ya magharibi, kwa kanisa letu hili la leo. So neno la Mungu linabakia lile lile, linalenga maisha yetu, linalenga mioyo yetu, linalenga jamii zetu za kiroho, makanisa yetu, zinalenga mataifa, zinalenga wale ambao Mungu anapenda kuzungumza nao kwa njia moja na nyingine, ili awavute kwake na awaingize katika njia na mwelekeo unaompendeza. Tunaona Yohana anaandika hivi: Écrit à l'ange de l'église de Laodicée, voici ce que dit l'Amen, le témoin fidèle et véritable, le commencement de la création de Dieu. Je connais tes œuvres. Je sais que tu n'es ni froid ni bouillant. Puisses-tu être froid ou bouillant? Ainsi, parce que tu es tiède et que tu n'es ni froid ni bouillant, je te vomirai de ma bouche. Parce que tu dis, je suis riche, je me suis enrichi et je n'ai besoin de rien, et parce que tu ne sais pas que tu es malheureux, misérable, pauvre, aveugle et nu. Je te conseille d'acheter de moi de l'or éprouvé par le feu, afin que tu deviennes riche et tes vêtements et des vêtements blancs, afin que tu sois vêtu et que la honte de ta nudité ne paraisse pas. Un collyre pour oindre tes yeux, afin que tu vois. Amen. Anaandikia kanisa la Laodikia, anasema matendo yako nayajua, wewe ambaye hauko moto au hauko baridi. Na ni kama amekazia hichi kitu, inawezekana kabisa uwe moto na uwe baridi. Mtu awe moto na awe baridi.
Na hii inayotuma hiyo ni sababu ya kitu kinaitwa majivuno. Majivuno, mtu anasema mimi nimetajirika, niko tajiri, sina haja ya msaada ya mtu yoyote, mimi nina cheo kikubwa, mimi nina jina, sina haja ya msaada wote, sina haja ya mashauri, ninajiongoza mwenyewe, ninajitosheleza mwenyewe. Hii hali imeleta hali ya ubaridi, majivuno, kiburi kimeleta hali ya kusitokuwa moto au baridi, mtu kuishi na asi upande wa Mungu. Anakaa katikati ya wengine, anatangaza ya kwamba yeye ni mtu wa Mungu, lakini matendo yake hayafanani ya kimungu. Roho wa Mungu ndani yake haiko amina kabisa na maisha yake. Sio moto, sio baridi. Ukimwangalia upande huku unamwona anafanana dunia, ukimfuata upande mwingine iko mwatu wa dini na anajiita Mkristo. Sio moto, sio baridi. Ninajua matendo yako, sababu wewe ni hauko moto, hauko baridi, nitakutapika toka kwa kinywa changu. Haya maneno yanaogopesha, kutapika. Wakati mtu anatapika kitu kimeingia, ni wakati kimeingia ndani yake. Baada ya kuingia ndani yake kinaleta kichefuchefu, sababu hakikubaliani na undani wa mtu na tumbo la mtu, kinakoroga ndani, kinavuruga tumbo lake, na inaonekana ya kwamba hakiwezi kukaa, sababu ni kitu kenye hakistahili kubakia pale fasi, si kizuri kwa afya sehemu ile. Estoma au tumbo inakitupa, inakirejete, inafikia mpaka mtu anakitapika. Hapa imeniogopesha kidogo. Maisha ya kiburi, maisha ya kujivuna inaweza kufanya mtu awekwe pembeni na Mungu, awekwe kando na Mungu. Majivuno, kusahau pale ambapo Mungu amekutoa, kusahau jinsi Mungu amekuinua, kusahau jinsi Mungu amekutajirisha, amekuheshimisha, amekupa jina, amekupa cheo, na mwisho unasahau mpaka unageuka kama mpagani, unatembea jinsi dunia ilivyo, sababu dunia ndio inajaa majivuno, inajaa kiburi, inajaa kujiamini, inajisikia, haina unyenyekevu, haina utulivu, ina maneno mabaya, inawakanyaga na kuwakandamiza wengine, inaona wengine ya kwamba sio bora na hawafai. Hiyo ni dunia. Mtu wa kanisa haishi hivyo. Hata kama Mungu amekukumbuka akakuinua, lakini hiyo tabia imekukogota mpaka uwe ni moto ni baridi. Sasa ukipanda kiburi sana, hata shetani wakati ameinuka, ingawaje alikuwa malaika, aliitwa Lucifer, malaika au nyota wa asubuhi, alikaa mbinguni na heshima kubwa, lakini kiburi, kujinyanyua, kujiweka nafasi yenye mtu astahili, anasahau neema ya Mungu ya kwamba yao ndio inainua. Mungu amemshusha na akamwambia hautainukaga tena. Sasa mpendo unayenifuata, mtumishi wa Mungu, kanisa la Bwana, yawezekana Mungu amekuinua, yawezekana Mungu amekupandisha, lakini kiburi, majivuno yameinuka pamoja na wewe. Ukisoma vizuri hapa mu Ufunuo 3 mstari wake wa 14 utaona namna gani mtu huyu amejivuna mpaka kaona ya kwamba mimi ni tajiri, sina haja ya kitu, sina haja ya mtu. Mpendwa, geuza tabia hiyo. Kwa neema Mungu amekuogota, kwa neema Mungu amekuinua. Kumbuka mwanzo wako, kumbuka jinsi umeanza, kumbuka jinsi Mungu alitembea pamoja nawe, kumbuka hatua ambazo umefanya. Toka katika kiburi, nyenyekea, rudi kwa zamu, tembea kwa nyayo za Kristo, kubali kuwa mwanafunzi wa Kristo, tulia kwa miguu ya Bwana. Mungu atakukumbuka, atakujali na atakuheshimisha na kutimiza yote aliyopanga na wewe. Mpendwa, naamini umenisikia.
Na utaenda kutembelea haya, usikui baridi, usikui moto. Kiburi kinaleta anguko kubwa, majivuno yanaleta kupotoka na kusitosikia hata shauri na hekima, na hiyo inaleta upotevu wa maisha. Mungu akusaidie, rudi kwa zamu yako, umpendeze Mungu tena, unyenyekee ili Bwana aendelee kukuinua. Mungu akubariki sana. Asante.